Kisiki.
Naam.
Sisi wajibu wetu ni kusoma, maana elimu ndiyo njia pekee ya kupinga ujinga na kuwa kiongozi bora kwa jamii.
Sawa Zindonga, lakini hivi unaona kabisa elimu yetu ya kijijini hapa inaweza kutufikisha malengo yetu tunataka tufike?
Ndiyo. Hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, shujaa wa taifa hili, alilazimika kutembea kilomita 10 kutoka kijijini kwao kuelekea shuleni, na ndiye aliyekuwa waziri wa kwanza wa Tanganyika. Lakini hakuishia hapo, akapambania ndoto zake, akaja kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nikupongeze mdadisi, na ndio maana unafaulu somo la maarifa ya jamii. Lakini Zindonga, mimi sikufichi, mimi napata changamoto kubwa sana juu ya masomo ninayopitia hapa. Kwanza huwa nachekwa, kwanza kama ulivyoona nimedondoka, sio watu wamenicheka, wananisomea hivi na hivi. Na hata pia ukicheki miundombinu ya shuleni haiendani kabisa na walemavu kama sisi. Yaani saa nyingine nakata tamaa kabisa, naona hata sina haja hata kwenda shule. Naona bora tu nikae hata nyumbani. Kwa sababu nashindwa, naona nashindwa kuwafikia malengo yangu.
Pole sana rafiki yangu. Usijali. Kikubwa ni kusimamia ndoto zako, kufikia malengo.
Sawa. Nashukuru pia kupata rafiki kama wewe. Basi Zindonga, mimi naomba tuachane hapa, nielekee nyumbani na wewe uelekee nyumbani. Ila baadaye nitakupitia mida jioni, twende kisimani tukafue. Sawa.
Sawa.
Basi sawa. Ila sasa kidumu changu na fagio
Sawa. Nitakuletea kitu.
Kwa wako ni sawa.
Ah, salimie mama.
Ah, pia msalimie na wewe.
Ah.
Ila pia mwambie rafiki yako aje na daftari la homework.
Sawa.
Haya, waye.
Sawa.
Bora leo umewahi mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mama. Sasa sikiliza. Ndani nimekuwekea miogo na uji uko kwenye sufuria. Kula ushibe, badilisha hizo nguo uje shambani kule kubondeni kwa Bwana Pando. Uje kule utanikuta. Sawa mama?
Mama, leo nina homework. Sitaweza kuja shamba. Mimi nitafanya kazi za hapa hapa nyumbani.
Wewe. Siku hizi umekuwaje wewe mtoto? Umeanza kunipandia kichwani, si ndio? Yaani mimi nakwambia masuala ya kwenda shambani, wewe unaniambia masuala ya homework, sijui homework. Wewe unajifanya na hiyo elimu yako, unataka kuanza kunitukana, unataka kunipandia kichwani. Zindonga. Sasa kama unataka kula kwangu, vibarua vinakuhusu. Kama hutaki, ndio kale kule kwenye kaburi la babako kule.
Lakini mama, mbona unapenda kumuingiza baba katika maongezi yetu? Ili hali ya kuwa amefariki, hasikii chochote kinachoendelea huku duniani.
Kwa hiyo wewe ndio una uchungu na babako kuliko mimi mwenye mume wangu. Wewe ndio una uchungu, unanifundisha mimi cha kufanya, si ndio? Zindonga, mimi nakupa maelezo na wewe unanipa maelezo. Ndio mnavyofundishana shuleni. Elimu wapi na wapi kwa mtoto wa kike wewe mtoto? Vibarua vibarua na sisi. Badilisha nguo uje shambani. Na kwenda shambani. Fanya kama nilivyokuambia. Oh, mwana we, mwana mwali we. Mwana mwali we, mwana mwali we. Oh.
Zindonga. Hongera bwana. Umekwenda na muda. Hapo umelima eneo kubwa. Hongera. Nataka ukimaliza hapa pambana na ile chaka lote liishe.
Sawa. Asante. Bwana bana. Mbona 5,000?
Kwani tukubaliana bei gani?
Si 7,000.
7,000. Basi 2,000 yako nitakupa kesho.
Ah, Bwana Pandu, wewe unajua kwamba mimi nafanya vibarua. Eh? Ah, Bwana Pandu. Bwana Pandu. Bwana Pandu. Ah.
Ile nani?
Zindonga.
Ah. Zindonga ndo kama mkubwa hivi. Ah, mama mkwe.
Amekuwa sio kama Mungu ameniacha marehemu mume wangu alikuwa kadogo ndo kale.
Maskini.
Amekuwa mkubwa binti yangu.
Mtoto amekuwa mkubwa mzuri namna ile. Jamani, Zindonga amekuwa mkubwa.
Kwa hiyo hicho kibarua cha kuendelea huku ndio unanilipa kabisa Bwana Pandu. Eh?
Shika hela kwanza, wewe mama mkwe, shika hela kwanza hiyo.
Wewe weka, tutaongea kesho.
Bwana bana. Hii ya kwangu sio ya vibarua.
Tunza hela.
Kimfao mtu chake jamani. Oh, asante Mungu. Zindonga mwanangu.
Abe mama.
Unaona binti yangu ulikuwa unakataa kuja shamba. Riski iko huku. Si unaona mwanangu? Eh? Unaona mambo haya mwanangu? Eh. Wifi huyo?
Mke wangu. Nimekaa hapa nikasema wala ugeni sina.
Wifi wewe.
Ugeni sina.
Karibu wifi.
Asante mke wangu. Hai, Mwenyeji nimesafika hapa.
Hai jamani.
Wala haba mwanangu nzima.
Nzima, nzuri, karibu.
Asante mwanangu, nimesakaribia.
Zindonga.
Asante.
Chukua mfuko wa shangazi yako peleka ndani huko.
Ai, nikasema lango wenyewe umakomewa, lakini hapa nyumbani mimi nitakalia hapa hapa niwasubiri tu.
Ukaandae chajio. Bibi yangu.
Kwa nini umakuwa mula wote umakaa nyumbani kwako peke yako? Uli kutembelea waume zako, kutujua hali. Asa tabia hiyo sio nzuri mke wangu. Lakini sasa wifi ni matumwa na famalia. Nije hapa nikueleze juu ya masuala ya mila katika kumkeketa huyu mtoto. Mula umafika. Umafika mula.
Hapo tena. Yaani hilo ni jambo jema kabisa. Yaani na binti kwanza mwenyewe ndo ameshakuwa na. Hilo nilikuwa nasubiri kwenu tu wenyewe, maana ndio mila zenu tena wenyewe.
Mke wangu nakupendea hapo.
Sasa wifi yangu, huyu mtoto wako amefuata tabia zote za kakaako, marehemu kakako.
Namna gani?
Ni mtoto jeuri, hataki mambo mengine yote, ukimwambia hichi hataki, hata shamba hataki. Yeye shule, shule na yeye.
Shule? Sasa huyu mtoto hiyo shule ni ya nini? Nani anamsomesha huyu mtoto? Sasa bwana nisikilize. Kaa vizuri useme na kijana wako. Tena umsemeshe vizuri. Asiniletee wazimu wa marehemu baba yake. Baba yake ameshakufa. Sasa nimebaki mimi ndio mwenye kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho natoa mimi. Bila ya mimi hapa hakuna mtu. Mimi ndio kauli ya mwisho, nikisema mimi hivi watu kutekeleza, hakuna lingine.
Limeisha hivi, mimi nakuachia wewe uongee naye, umwelekeze. Mimi niko tayari wifi yangu, nalisubiri hilo jambo, shughuli ifanyike.
Mtoto mdogo huyu hata uoba asingo hujanitoka aanze kunipa shida mie, nataka kuserega sasa mie. Namna hii.
Limeisha hilo.
Mimi nakwambia niasiye mie. Ngoja nisimamie kabisa.
Wewe mwana mali.
Mimi nataka kuserega namna hii.
Nani?
Naserega namna hii. Naserega. Wewe namna hii tunaserega.
Shangazi, siwezi pinga maamuzi yenu, ila ni vyema na mkanipa nafasi na mimi. Mimi siko tayari kukeketwa.
Zindonga mwanangu, hebu nisikilize kidogo. Unajua hii mila na desturi zetu ndani ya kabila yetu, lazima ukisha kuwa mwanamke upitie katika mambo kama hayo mwanangu. Unajua hakuna mtu wa kutoka kokote wa kuja sehemu yoyote kubalalisha hizi mila. Hizi mila haziwezi kubalalishwa mwanangu. Kubali ufanyiwe hichi kitu, kitakuwa kizuri kwako mwanangu.
Lakini shangazi, mimi sioni faida za kukeketwa zaidi ya maumivu na kuhatarisha maisha.
Kwa hiyo huo ndio ujinga ninayepeana huko shuleni. Huo ndio ujinga mwanangu, mnakaa mnazungumza huko shuleni hivyo. Sasa mwanangu, leo bora nikupe faida. Faida kubwa zinazomkuta mtu ambaye anakamalisha mila. Faida ya kwanza mwanangu, utakapokwenda mbilini huko kwa mume wako, familia yote ya mume wako watakupenda, watakusifu, watakujali, na mizimu ya kwa mume wako yote itakuwa karibu na wewe, kwa sababu wanafurahi tayari wewe umatamiza mila. Umenielewa? Faida ya pili mwanangu, kijiji sote hiki mwanangu, kila mmoja atakusifia, Anasema mwanamke utakuwa umekamilika, mwanamke shupavu kila sehemu ukikamalisha mila. Mila ndio kila kitu mwanangu. Umenisikia?
Mimi siko tayari kwa sasa.
Unawezaje kurusha mbawa zako mbele yetu? Yaani wewe ndio kumjibu shangazi yako hivyo? Mimi mama yako nimekeketwa, shangazi yako amekeketwa. Utaki utakeketwa, usitaki utakeketwa.
Alafu mwanangu, nisikilize mwanangu. Unajua huwezi kuwa peke yako. Hata binamu yako mwanangu mimi naye atafanywa hivyo hivyo, na wale mtoto wa mzee Mwendapo wote wanafanywa hivyo. Sasa mwanangu, ingekuwa kukeketwa sala baya, mi shangazi yako na matimiza mila. Hebu niambie wapi nimebaharika? Hebu niangalie, kuna sehemu nimebaharika me? Mbona sijapata matatizo yoyote? Kukeketwa ni kukamalisha wanawake wetu.
Kwa hiyo tutakaa mwezi mzima humu ndani?
Ndiyo binamu. Tena nasikia wataalamu wa ukeketaji watafika kwa ajili yetu.
Lakini wewe si unasoma, umeagaje shuleni?
Sasa shule ina maana gani mbele ya mila na desturi ya kabila letu? Kwanza mimi sitaki kusoma, nataka kuolewa, na mama kashanitafutia mchumba kijiji cha pili.
Shani, macho yako yanahitaji mwanga kuona kilicho gizani, kwa kuwa hujui thamani unachokitupa.
Wewe unataka kusema nini?
Ah, wanangu, sasa nimewaletea sai, mnatakiwa mule musibe vijana wangu, mnielewa eh? Kwa sababu kesho mna kazi nzito ya ujasiri, kwa hiyo lazima kula kusiba. Alafu we Sani untie ujasiri huyu mwenzio, umenielewa? Untie ujasiri mkubwa.
Sawa.
Sasa mule sakula, chukua hivi vikombe vyenyewe. Ehe, manielewa?
Ndio mama.
Aya.
Hebu acha kupiga kelele bwana. Mara moja tu. Hebu tumalizie.
Tumefanikiwa?
Ndio.
Unasema?
Tumefanikiwa.
Wewe. Aya! Wanangu wewe kuzidwe. Wanangu mene wazingi we. Mwanangu mene wazingi bobo we. Sani mwanangu mwana wene we. Sarako. Sarako kuserega tu leo. Ni kuserega vipi jamani? Mserege mtoto ameshamalizika. Hey,
Ni kweli dada.
Namna gani?
Kufanikiwa tumefanikiwa, lakini
wewe. Bwana tufurahi we. Kazi nzito hii.
Damu zimemtoka nyingi sana binti yako, na hicho ndio kimesababisha kifo chake.
Unasemaje mwanzo? Hebu subiri kwanza, hebu subiri kidogo. Hebu umezungumza namna gani?
Ndio hivyo nilivyokueleza.
Unazungumzia Sani?
Inawezekana mizimu imekataa.
Sani mwanangu mimi?
Huyo.
Sani, chukuli jamani. Chukuli Sani wako mimi Sani jamani we. Sasa unazungumzia Sani jamani, sasa jamani.
Najua.
Sani tu jamani mimi. Jamani Sani jamani, je ndugu zangu.
Mizimu ishakunywa damu yake. Sasa ina haja gani wewe kulia?
Hapana jamani we. Hapana jamani, sina chochote zaidi ya Sani mimi jamani. We Sani mwanangu we.
Jamani, Sani wa
Wifi nyamaza, wifi jikaze, wifi jikaze, wifi.
yupo, mimi nimekumbuka leo Sani wangu, Sani ungekuja Sani, mimi jamani, Sani wa
Wifi. Wifi nyamaza, wifi jikaze, wifi jikaze, wifi.
Unajua wifi mimi kitu kinachoniuma mimi,
Ndio.
siwezi kushiriki msiba wa mwanangu kunzika kwa sababu amefariki kwenye kukeketwa, ni kama vile laana hivi wewe.
Wifi, wifi jikaze. Jikaze wifi yako, jikaze.
Mama yangu ulikolala we, ulikolala mama yangu, mpokee ndugu wako huyo, ndugu wako Sani anakuya huyo baba. Ah, Sani sema kutu.
Punguza hicho kilio, punguza hicho kilio.
Nimetayarika, minipe, nimetayarika kwa kweli.
Unajua hiki kifo kimetokea kwa bahati mbaya sana, kwa sababu hata wao walikuwa wanatimiza mila na desturi za jamii yetu.
Samahani kidogo. Ama mimi niulize swali. Kwa utashi wangu wa kirefu nilionao, hivi ni nani kati yetu anaweza kuijaribu sumu kwa kuilamba?
Sasa huo si utakuwa ni ujinga? Hivi unawezaje kujaribu sumu kwa kuilamba? Utakuwa uko sawa kweli?
Good better best. Sasa hapa hakuna cha bahati mbaya. Hayakuwa redio kila siku zinatangaza kwamba ukeketaji ni kosa kisheria, lakini pia ni hatari kwa afya na ni unyanyasaji vile vile. Sasa huu ni bahati mbaya, ujinga endelevu wanafanya.
Kiwembe, mbona kuwa mvivu wa kufikiria alafu mchafu wa mdomo? Unajua kwa maneno yako unaweza kuleta balaa hapa msibani.
Mabalao wameyatafuta wao wale wapumbavu wawili, alafu umeacha kukemea wapumbavu, wewe mkemee msema kweli. Samahani kidogo, angalia sasa, kwa kutokujua wajibu wao wamesababisha kifo cha Shani. Bahati mbaya.
Wewe Kiwembe, hebu toka hapa msibani, naona unatuletea matatizo. Kiwembe toka, nakwambia toka. Toka kwenye msiba hapa lioni kwa kwenda kutuchafulia nani hali ya hewa kwenye msiba wetu.
Umeona? Alafu mnasema oh, Tanzania hamna vita. Hata hicho mlichokifanya kwa Shani ni vita kisaikolojia. Waangalie kwanza. Alafu msiba hauna kadi wala kiingilio. Ukisikia mchawi kaua analia uongo, ndio hiyo Shani, Shani ya Mungu.
Muangalie lile vimbwa hili.
Kiwembe, Kiwembe,
We nani?
ni mimi Zindonga.
Zindonga?
Ndiyo, tafadhali nifungulie.
Sasa mbona umekuwa humo kwenye kibanda humo kinyampasira? Usinitage. Oh, Kiwembe.
Wanataka kunikeketa na mimi sitaki. Tafadhali nifungulie niondoke hapa.
Mchanga pai.
Wewe nani? Wewe? Ah, Zindonga. Maskini. Mbona uko hapa sasa? Eh, mama. Mbona uko hapa?
Nimetoka nyumbani.
Umetoka nyumbani kuna shida gani sasa?
Wanataka kunikeketa.
Wanataka kukeketa?
Ndio.
Sasa bana, ndugu zako wanapenda kuendekeza mila potofu. Mtoto mzuri kama huyo yote wanamkeketa. Pole. Lakini hawajakufukuza.
Ndio.
Mimi nilikuwa naelekea kwenye kilabu kule. Sasa cha kufanya, twende nyumbani. Alafu swala lako mimi nitalishughulikia asubuhi. Twende mamangu. Haya, nyanyuka. Pole mama eh. Nitakukata shingo. Huu sio wakati wa kulia. Maana kila kitu kimefanyika jana. Haya, sasa hivi unalia nini? Usilie wala sio wakati wa kuogopana.
Umeniumiza kwa kutimiza unachokitaka. Niache niende basi.
Na ole wako uje umwambie mtu yote kitu cha kufanyia, na utakuwa mwisho wa uhai wako.
Lakini mimi nataka kusoma. Na sitaki kuwa mke wa mtu jamani.
Issue ya kusoma mimi sitakusomesha. Mimi nitaenda kuongea na mama yako, wewe utaendelea kuishi hapa. Wewe utasoma tu. Na ukimaliza la saba na kuoa mimi.
Tafadhali usifanyie hivyo, naumia.
Sasa mimi naenda shamba. Nisikize habari umwambie mtu yote na kukata shingo.
We wifi, vipi? Umemuona eh?
Ah, hivi sijamwona, nimeenda mpaka bondeni kule mtoni kule kote. Tafuta kote mpaka kule hivi. Hayupo, hayupo Zindonga.
Sasa we wifi, huyu mtoto ametoka tokaje? Eh? Sababu kile chumba zenyewe tulikifunga kwa nje.
Mimi nahisi hapa tunachezewa mchezo. Nani aliyemfungulia? Anawezaje kutoka kati tulifunga? Nani alifungua?
Hiyo sila. Sila kubwa kubwa kabisa nimeiona mke wangu. Hapa unapaniona akili yangu yenyewe yote imesawajika kutokana na hivi vitu vinavyoendelea, matukio ya namna hii. Sasa wifi yangu mimi, ngoja kwanza niende zangu kule nyumbani mara moja, nikatie akili vizuri, nimeze mate ya akili kwanza. Ikifika jioni nitakuwa nimelipata jibu, kwa sababu akili yangu inavyosaji na kusaji naona itakuwa mizimu tu. Alafu sijui tumakosea wapi wifi yangu, tumakosea wapi? Hebu twende kwanza ukaingie ndani, alafu mimi jibu litakuja kamili tu, litakuja kamili tu. Twende wifi yangu.
Misomoe.
Bwana Pandu.
Habari za asubuhi.
Salama bwana Pandu.
Vipi, kumekucha?
Karibu.
Asante. Mnaendeleaje jamani?
Hapa hakuna usalama wowote baba.
Kuna nini tena?
Sio kwema bwana Pandu. Zindonga amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Tumetafuta kote huko bondeni mpaka kule mtoni kote mashambani. Zindonga haonekani popote.
Pole sana. Lakini ni kutoe wasiwasi. Zindonga jana amelala kwangu. Nilimkuta kwenye maeneo au sehemu hatarishi sana usiku. Nikasema huyu mtoto namjua, siwezi kumwacha alale hapa peke yake. Kwa hiyo nikambeba akalala kwangu.
Asante Bwana Pandu, asante baba.
Sio na
Asante baba, asante.
Sija.
Oh, asante Mungu, asante.
Lakini Mama Zindonga, umezaa chema sana.
Bwana Pandu, unamaanisha nini? Unamaanisha nini Bwana Pandu?
Wewe unakuwa kama sio mtu mzima bwana. Wewe bwana, wewe mtu mzima bwana, Mama Zindonga, mtoto mzuri yule. Shika. Shika hela mama mko, unaogopa pesa. Sasa nasema hela hiyo pesa yangu. Kwa hiyo nataka akimaliza la saba namuoa.
Eh?
Mimi naelekea shamba bwana.
Cheka. Cheka. Bwana Pandu.
Nishasema akimaliza la saba nachukua. Kwa hiyo wewe sio sasa hivi sio kibarua tena, ngoja nitafute vibarua wengine.
Haya, asante Bwana Pandu. Zindonga mwanangu. Umejua kunivisha nguo Zindonga.
Sasa hivi hai ni mazoea tena.
Wifi yangu, pole na uchovu wifi, ndio maisha ya huku.
Hapana bwana. Hizi ndio shughuli zetu. Kama uko kijijini alafu shughuli za namna hii shamba uziwezi, wewe sio mwana kilimo.
Ndio ninapokupendea wifi yangu.
Sasa wifi, kuna kitu kimoja. Lazima tuwe watu ambao waangalifu na watu wa umakini. Mimi hapa nimekiona kitu. Hebu muwase huyu Zindonga aolewe na Bwana Pandu, kwa sababu Bwana Pandu kama pesa anayo, mashamba makubwa anayo, hizo ng'ombe ndio usiseme, bahati ya hii mara mbili.
Ndiyo wifi, lakini sasa wifi yangu, shida iko kwa Zindonga. Shangazi yako hataki, japokuwa Bwana Pandu amekubali kumuoa vile vile hataki aje kitu.
We wifi, sasa huyu mtoto sasa anatusindani wewe. Afadhali nimakuona wewe mnafiki wa kijiji. Nataka kukusikiliza wewe mnafiki. Hebu simama unisikilize hapa. Yaani nitizame sura baya
Kama gaidi.
Kwa ninavyojua mimi, gaidi ni yule asiyojua utu wala thamani ya mtu. Karibuni, kati ya mimi na nyinyi, nani gaidi? Hayakuwa nyinyi mmeshiriki kumuua Shani.
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Wifi, wifi, mwache.
Wewe unasema namna gani? Unasema nini hapo kama wewe? Unasemaje? Hebu niache nimuoneshe.
Wifi, mwache.
Mwache nimuoneshe kwanza. Mwache nimuoneshe. Unanitafuta maneno?
Mwache wifi.
Huyu mimi acha nimuoneshe bwana.
Wifi, mwache wifi.
Acha nimuoneshe huyu.
Wifi, wifi, hapana.
Huyu anaongea namna gani huyu? Huyu anaongea namna gani? Hebu niache kwanza. Anataka kunitafuta hasira. Unasema namna gani hivi huyu? Namna gani anasema? Subiri wewe. Wifi subiri. Kwa nimuoneshe huyu. Huyu mwendo wa wazimu. Mimi nitapata ubaya wa kijiji. Kijiji kitanipa ubaya mimi.
Achana naye. Achana wifi yangu, twende.
Nakwambia kitanipa ubaya kijiji.
Twende wifi, twende.
Mbona mnanipiga mchungu wawili wawili?
Huyu
Kwenda ukoo ulione kwanza.
Moto wa wilaya.
Naipenda nchi yangu, nitaitumikia kwa uadilifu, sitakubali uhujumiwe. Heshima Shamo mwali.
Marahaba, watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo mwali.
Haya, kaeni.
Asante mwali.
Sasa leo tunajifunza alama za taifa, si ndio?
Ndio.
Na ninajua zoezi hili tayari mlishalifanyia masahihisho na kulinoti kichwani, si ndio?
Ndio.
Na ninajua mnakumbuka tulichojifunza. Sasa naomba kujua wale ambao wamenoti na kukariri hiki tulichokifanya ni nini. Ninaomba kuona mkono juu. Ehe, wewe hapo.
Nembo ya taifa.
Mdada hapo.
Mwenge wa Uhuru.
Kuna mwisho.
Mnyama twiga.
Sawa. Kibonge.
Bendera ya taifa.
Pole.
Asante shombo.
Njoo msaidie.
Mwalimu, samahani kwa umeandika?
Alama za taifa.
Asante.
Tujipigie makofi, mmeweza. Zindonga, una tatizo gani?
Najisikia vibaya, nasikia kizunguzungu na mwili unaniisha nguvu.
Hili tatizo limekuanza tangia lini?
Ni kama mwezi sasa.
Na una muda gani hujaingia kwenye mzunguko wako wa hedhi?
Ni kama mwezi sasa.
Nifuate ofisini.
Bado kitendo ulichokifanya ni kosa kisheria. Si unanielewa? Umemnyima mtoto haki yake ya msingi.
Lakini mwalimu, mimi nishamaliza kwa na mama Zindonga, yaani kila kitu kimeenda vizuri.
Ina maana mmekubaliana wenyewe. Sasa wewe mama, unaruhusiwa kuozesha mwanafunzi?
Mwalimu, nitafanyaje? Imebidi tukubaliane kwa sababu tayari yule binti ana mimba. Tusaidie mwalimu.
Na jambo limeshatokea mwalimu, sasa tunafanyaje?
Nikusaidie vipi?
Nifichie aibu zangu. Sasa nitamwambia nani? Tuzibe hii watu wengi wasijue.
Sio kirahisi rahisi kama nyinyi mnavyozungumza tu, mnazungumza maneno tu hapa.
Sasa sawa, ngoja mwalimu.
Nini sasa?
Hii hela laki.
Hivyo nafikiri inaweza kumaliza tatizo.
Hamna. Hii nimetanguliza, lakini nitaongeza hela nyingine au nisipoweka hela kule chini kuliko kuna lima kule bondeni kule nitakukatia kipande na wewe ukae, maana umeshakuwa mwana kijiji sasa.
Hapo sasa sawa, hapo sasa naanza kukuelewa.
Ndio.
Kwenye uzia bei za rupia.
Sawa.
Kila kitu kinakwisha.
Kwa hiyo jambo litakwenda vizuri.
Itakwisha kabisa, na ninachokifanya mimi hapa ndo mkubwa, nitaandika ripoti wilayani kwamba kafa. Hapo sasa. Kwa hiyo ripoti zake zote zinakuwa zimefungwa. Nitamaliza mwenyewe.
Sio tena mwalimu, tunatoa nani hapa, tunakubaliana vizuri tena kesho utalikuta kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa mjumbe, kwa diwani, mali ilifika kwa mbunge, katibu mkuu, tena hapa tena unataka kutubua nguo.
Sema sasa ahadi yako ya shamba utimize.
Wewe umenilinda kiasi kikubwa, unajua hii ni jela. Basi sisi tunaondoka. Lakini utulindie kama mimi nilivyokulindia. Unakumbuka ulitembea na mke wa mjumbe, mimi nikaacha.
Sasa silishaisha. Asante mwalimu. Sawa.
Pando, kwani wewe ni mwathirika? Na mbona unatumia vidonge vya ARV?
Sio kukataza mimi kuniita mipango. Niite mume wangu. Haya, unataka kujua nini?
Samahani mume wangu. Nataka kujua tu.
Hizi ni dawa za kuongeza kinga na nguvu mwilini. Hivi nakunywa nijiweke vizuri mwili wangu. Umeelewa? Na ole wako. Nisikie unafungua kinywa kuambia mtu kwamba kuhusu hizi dawa.
Na uache kufuatilia hizi dawa. Nitakukata shingo.
Mwalimu, kwa nini umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako kama serikali inavyokutegemea?
Unamaanisha nini?
Nimesikia kila kitu ambacho ulikuwa unaongea na Bwana Pandu pamoja na Mama Zindonga. Tena unachukua rushwa mwalimu?
Aha. Sasa nimekuelewa. Ina maana sasa wewe umekuwa mpelelezi, usalama wa taifa, CID, kufuatilia maisha ya watu.
Ualimu wangu tu unatosha kukueleza kuwa unachokifanya ni kinyume na sheria. Unauza utu wa mwanafunzi wako kwa maslahi yako binafsi.
Ishia hapo hapo. Nafunga mdomo wako. Mimi ni mkubwa wako wa kazi. Angalia, utakosa ugali wako bure.
Sawa, tumia cheo chako na mimi nitatumia nafasi yangu kujua hatima ya hili.
Yaani unatikisa upupu wakati wa kipupwe. Angalia, utawashwa.
Bwana Pandu, habari yako?
Salamu yako mimi inanihusu nini? Ya nini kwangu?
Mbona kama hauko sawa? Vipi? Kuna tatizo?
Kwa nini unapenda kunifuatafuata? Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Alafu mbona una tabia za kikikika wewe mjinga wewe?
We. Acha basi. Lakini hebu nikuulize swali. Hivi aneliandaa shamba ya mwiba ya kuwa mguuni hajavaa viatu. Wow. Unahisi nini kitamtokea?
Si utasoma na mwiba.
Good better best. Ala Bwana Pandu, wewe ulimbaka Zindonga kwa kutimiza matakwa ya mwili wako. Sasa usiogope kulipa deni la dhambi unaodaiwa.
Kwa hiyo unanitukana kiwembe? Unanivunjia heshima kiwembe? Wewe mpumbavu unanitukana mimi? Mimi ni mbakaji kiwembe? Usilete mambo ya kipumbavu mjinga wewe.
Wewe unanipiga? Njoo, njoo. Njoo. Uko wapi? Uko wapi? Na wewe njoo. Unanikimbia? Wewe, timing tu. Anipiga kakimbia. Timing hizo.
Amekuwa kama mshumaa kando ya bahari. Hawezi kuangaza mbele ya upepo bila kuzungushiwa viganja. Mwalimu, umetengeneza kilio kwenye maisha yake.
Kwani wewe una uhusiano gani na huyo Zindonga? Umekuwa kelele sana kumsemea.
Sisi ni walimu wa Zindonga. Tunapaswa kusimama kama wawakilishi wa serikali kuhakikisha kuwa tunawalinda na wanapata elimu bora kama azimio la serikali.
Aha. Sasa nimeanza kupata picha. Hicho kielele chako ndicho kilichokuponza ukatolewa mjini ukaletwa kijijini. Na ukiendelea kunifatafata nitaandika barua urudishwe huko kijijini au ufukuzwe kabisa.
Sawa, naona umeshika mpini na unajiamini kupitia makali ulionayo. Siku njema.
Wifi, tupite huku ndio njia fupi wifi yangu.
Bwana vipi? Wakati barabara hii moja kwa moja tunafika hospitali?
Hapana wifi. Wifi, twende huku ndio pafupi wifi yangu.
Wifi, moja kwa moja mpaka hospitali.
Wifi, mimi ndo najua kijiji hichi, wewe pita huku wifi. Oh, wifi. Wifi, wifi, ona. Wifi, ona.
Mtoto amevunja chupa huyu. Sasa hatuwezi kufika hospitali, hatuwezi kufika Msuse.
Wifi, chochea.
Msuse bwana, hatuwezi kufika hospitali Msuse. Hebu mshike vizuri. Haya Msuse.
Jikaze Zindonga. Jikaze mwanangu,
saidia hapa. Na vifaa vyote vipo hapa.
Jikaze mwanangu. Jikaze. Wifi. Twende tu wifi.
Subiri bwana wewe, bwana wewe, kitu cha mara moja hiki. Namaliza hapa hapa. Hebu inua miguu. Inua kidogo. Taratibu. Wewe bana sauti bana. Bana punzi, bana punzi, bana punzi. Wifi Wewe bana punzi kitu, bana punzi.
Wifi wewe.
Bana punzi, bana punzi. Bana mwanangu punzi. Aya, sukuma, sukuma tindo. Sukuma taratibu. Sukuma. Doga. Bana punzi. Bana punzi, bana punzi, bana punzi. Huyo anakuja sasa.
Sawa. Mimi nishapata hasara ya mtoto. Mtoto wangu amefariki. Sawa. Lakini hili jambo la kutoka na haja ndogo bila kujitambua, mimi siwezi kukubali. Mimi siwezi kukubali hili jambo.
Wifi, mwanangu Zindonga amepatwa na nini? Toka kuzaliwa kwangu hivi. Toka kuzaliwa kwangu sijawahi kuona ugonjwa kama huu. Toka na kuwa nimemlea mwanangu mwenyewe Zindonga mpaka leo hii sijawahi kusikia ugonjwa la aina hii. Leo iweje wifi ili kitu limpate mwanangu? Ni nini kinaendelea wifi?
Na kitu kimoja mimi nashinda kuwaelewa. Baada ya kukaa kutafakari, wewe bwana Pandu, hivi mnakaa hapa mnapigizana kelele, mnaanza kugombana. Kwa hiyo nyinyi bado kabisa hamjajua tabia za watu na wazee wa kijiji hiki, hamjawajua. Kama hamjajua mtazidi kupigizana kelele.
Unamaanisha nini sasa wewe?
Unaona namaanisha nini hapa yenyewe? Hapa yenyewe tunazungumzana namna gani? Hebu afikiri mara mbili kabisa katika akili yako. Mtoto huyu Zindonga mtu nzima. Mtu nzima Zindonga, umeelewa? Hivi mtu nzima haya ndogo inakutoka tu bila kujitambua, wewe unaona uzima huo? Huo sio uzima bwana. Sio uzima kabisa. Wala mimi hainiingia akilini. Huyu mtoto Zindonga amarogwa na wa watu wa kuruka usiku. Isi kijiji siso kabisa. Oh. Na kama huyu mtoto hayarogwa huyu, basi kuna kitu kinagonga hapa katika kichwa yangu. Mizimu. Mizimu sasa ndio najiuliza hivi yangu wenyewe. Hii mizimu tu makosea wapi? Hapo ndio maswali yananiuliza.
Yaani hapo ninaelewa kabisa. Wifi, ninaona kabisa hapo kuna jambo. Kuna jambo liko hapo.
Sikilizeni bwana. Mnanipotezea muda wangu. Nisikilize vizuri nyinyi watu wawili. Mshughulikie mtoto wenu apone. Asipopona nenda mkapate mzoga wenu pale.
Baba we. Baba,
Bwana Pandu. Bwana Yesu, usipigie kelele mimi.
Pandu.
Zindonga, unasikia? Nishakwambia uondoke hapa. Hii nyumba inakuwa na mikojo ovyo ovyo kama vile zizi la mbuzi bwana.
Kwani wewe una kwenu? Una kwenu wewe? Mimi una kwenu?
Wewe ndio mume wangu. Sasa mimi nikiondoka hapa nitaenda wapi jamani?
Sitaki, nimeshakwambia hii mikojo unayokojoa kojoa hovyo humu ndani unajikojolea kama mtoto mdogo, utoke.
Jamani, Pandu.
Sitaki, usinicheke. Toka!
Jamani, nitaenda wapi?
Toka mwenyewe. Hebu toka bana. Hivi wewe unatafuta kitu gani lakini Zindonga? Unataka roho yangu? Hebu nenda, nimekutia mimba wewe na mikosi ya kwenu mtoto amezaliwa.
Mimi sina pa kwenda.
Nitakukata pale. Ondoka bana. Chukua mizigo. Kata shoka mimi. Unaangania kwenu hapa kumejaa mikojo ovyo ovyo, tusema labda kama zizi la ng'ombe. Hapa mimi nafuga ng'ombe hapa. Ondoka.
Zindonga, siku zote mbona ikitiririsha machozi basi moyo unatafsiri maumivu. Vipi? Kwa tatizo gani?
Pandu amenifukuza. Amesema hawezi kuishi na mimi kwa sababu ya tatizo langu.
Hilo mimi nilijua, kwa maana hata Petro alimkana saa Jesus kwa sababu kipindi kilikuwa ni cha mateso. Leo sijali, wewe nitakusaidia wewe, kwa sababu najua aina ya ugonjwa ulionao na suluhisho la tatizo lako. Mfuate
Kiwembe.
Zero.
Karibu Inspekta Kiwembe, karibu binti yangu.
Asante.
Pole na matatizo, nimepata taarifa zako kutoka kwa inspekta. Nipende kuthibitisha ya aina ya ugonjwa ulionao. Kitaalamu tunauita fistula. Fistula ni nini? Fistula ni uwazi usio wa kawaida katika njia ya haja kubwa na ndogo, na mara nyingi fistula huwakuta wamama wanaotoka kujifungua. Ni kitendo cha msuguano cha mtoto anapotoka katika mfuko wa uzazi, pale huwa inasababisha kidonda. Lakini fistula inatibika, na hasa katika hospitali za serikali na hata hizi hospitali zetu, huduma hii huwa inatolewa bure bila ya malipo. Zipo aina nyingi tu za fistula, lakini ugonjwa huu usikutishe. Ningependa ufahamu dalili za fistula. Dalili ya kwanza ni mwanamke kutoka na haja ndogo bila kujizuia, na dalili ya pili, mwanamke kuwa na harufu ya mikojo wakati wote, na hii hupelekea mwanamke mwenye fistula hutembea upande upande. Na dalili ya tatu ni uchafu wa haja kubwa unaotoka kwenye haja ndogo. Lakini fistula inatibika na matibabu huwa yanagharimu wiki 2 tu, mgonjwa anakuwa Ameshapona. Umesikia binti yangu Zindonga? Wala hilo zisikutishe na wala usitaharuki.
Sawa, sisi tunakushukuru sana daktari.
Zindonga binti yangu, unaendeleaje sasa?
Naendelea vizuri.
Unajisikiaje kwa sasa?
Najisikia vizuri.
Niko hapa kukutia moyo na kukupa matumaini mapya, pamoja na kwamba majibu yako na hali ambayo unapitia kwa sasa, unaweza ukatimiza ndoto zako pamoja na malengo yako vizuri endapo tu utafuta ushauri wa daktari. Unaweza kuishi miaka 20, 40 mpaka 60 huko na kuendelea, na unaweza kutimiza ndoto zako na malengo yako vizuri kabisa bila shida. Hakikisha unameza dawa zako kila siku, na utakapotumia dawa zako vizuri kuanzia miezi 3 mpaka 6 unafikia stage ya undetectable. Undetectable maanake ni virusi vile vya HIV vinakuwa vimefubaa kabisa. Kwa hiyo unaishi kama mtu mwingine ambaye hana maambukizi na unakuwa huwezi kumwambukiza mtu yoyote. Kwa hiyo unachotakiwa sasa, epuka sana ngono zembe, lakini pia pombe. Hivyo vitu viepuke kabisa. Utaishi kama mtu mwingine yote na utakuwa binti mwenye furaha na utatimiza ndoto zako, na mwisho wa siku utakuwa mfano wa kuigwa na wengine, na utakuwa mwelimishaji mzuri tu kwamba mimi nina virusi vya ukimwi, lakini nimeweza kuishi katika ndoto zangu na kutimiza malengo yangu pamoja na hali yangu niliyonayo.
Kwa hiyo nitakuwa salama.
Utakuwa sawa, utakuwa vizuri kabisa. Na hakikisha unahudhuria kliniki kila inapofika tarehe ya kliniki. Unahudhuria hapa kliniki, sawa?
Bimoza! Bimoza!
Hey!
Njoo.
Kuja hapa.
Kulikoni?
Kulikoni?
Fanda denial.
Huo ujinga mtaacha lini? Hizo mila zenu za ukeketaji mtaziacha lini? Sasa leo ndo mwisho wenu.
Mnaua watoto.
Wewe mwana, mimi mama yako. Sina mama mjinga na mpumbavu kama wewe.
Hebu ongoza njia twendeni. Ngazi. Twendeni.
Wewe njoo, njoo, njoo.
Niachie basi.
Mwalimu, nilikuambia mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sio Roda yule unayemjua, inaitwa CID SIS. Afande, fanya kazi yako.
Shuka hapa. Twende. Wewe nitakukata makofi.